Shukuru Mwenyezi Mungu. Kwa jina naitwa Hassan Salumu, kwa jina maarufu Hassan Lete Mzungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumetoka Dar toka juzi, tumefika hapa Kigoma vizuri salama usalimini. Kama hivi unaona hii hali ya hewa ya mvua na imani game itakuwa ngumu, sababu Mashujaa huwa wanajitafuta wanatupataga siku nyingine, lakini Mashujaa wakae wakijua kabisa Simba hii sio Simba ile iliyopita. Simba hii imetengenezwa na wachezaji wengine, imeungana na makocha wengine, benchi la ufundi lingine. Simba hii sio ile tuliokuwa tunahitaji ndani ya miaka mitatu tukawa tuna kila tukifanya hivi tunapotea. Sasa hivi sisi tumekuja kivingine na tumejitafuta, tunajipata na tunahitaji pointi tatu kwa Mashujaa.
Mashujaa leo anamkosa beki wao Kitasa Ibrahim Ame ambaye yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa Tanzania kwenye kufuzu CHAN pamoja na Crispin Ngushi. Pengine hii inaweza ikawa ni advantage kwenu siku ya leo.
Tena sisi tunasikitika wale wamekosekana, tulitakiwa tuwafunge wote wakiwepo ili wasilete visingizio kwamba wachezaji wetu wawili hawakukamilika na nini. Tulihitaji Mashujaa ikamilike ili tuwafunge wakiwa wamekamilika. Sasa hii sababu akija kutuambia si beki wetu kenda wapi kenda wapi, si naona watatukosea. Tulihitaji Mashujaa tucheze nao wakiwa wamekamilika, sababu sasa hivi Simba ni moto wa kuotea mbali. Tuna wachezaji wazuri wakina Debora Fernandez, wakina beki kama wakina, yani wakina wa, kwa hiyo wakina Kibu Dennis. Kwa hiyo timu imekamilika. Alafu tuna kocha kijana ambaye anajua falsafa ya Simba. Mpira wetu sasa hivi ni wakasi, unapigwa pasi kushoto na kulia, twende tutembee tukamfunge mtu turudi. Kwa hiyo sisi tuhitaji kwamba Mashujaa tuwafunge wakiwa wamekamilika, na hapa leo watachukua chuma nyingi sana.